Dorothy amekutumia message akiandika, "Pastor, nina shida ya kupata mtoto na nilisikia uko na solution. My husband Martin hafai kujua." Pastor Joshua akareply, "Utakuja nikupe maziwa yangu ili uweze kupata mtoto. Bora huwe tayari kuwa on your birthday suit." And yes, Martin atajua. Dorothy ameandika hapa, "Imagine it worked." After "imagine it worked", Dorothy akaandika nini?
I'm now expectant. Nilisikia rumors kwa church huwa unapeana mimba, kumbe it is real. You're a true man of God.
Pastor, it worked. Hii ni chat ingine ya Jen. "Amen Jen, bring me more clients wenye wako ready kupata power from me through Christ."
Ivy anaambia pastor, nakuja pastor, hope hauna clients leo. I believe in you through Christ. I need more power and anointing.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Maze, after fracas mingi back and forth, back and forth, actually Mr. Joshua, Pastor Joshua ametutuliza, akatuambia tukae chini, mimi na crew yangu ya kamera, na akatuambia tutulie, tuseme shida yetu iko wapi na tujaribu kutatua, of which tunashukuru sana ama aje Mr. John?
Iko sawa, in as much as sijafurahia lakini ni sawa tu.
Mzae si ni poa, amefanya kitu poa, at least hata tutulie kidogo tujaribu kuongea. According to you as a parent, unaona aje?
Hiyo ni ukweli. Vile naweza sema shida yote ikitokea, watu huketi na wanatafuta suluhu. Sababu hata pasta mwenyewe huenda si ndio tutamuokoa.
So Pastor, tunashukuru sana umejaribu ukatukalisha hapo ukatutuliza, na kenye tu tungependa si unaelewa tu Pastor.
Ni kweli hata mi nafurahia juu tulianza na vita, but kila kitu sasa naona kama inaendelea salama juu wamekubali kuketi tuongee kama watu wakubwa, kama watu wazima, tupate shida iko wapi na tupate suluhisho. Na hiyo ndio the main thing. Yeah.
So kenye tu tulikuwa na shida nayo, tulianza na mambo ya gari, but after tumepata hii scandal imeendelea hapa, John ameniambia mali ni ya hii dunia na mali tutakufa tuache hapa. So wacha tuweke hiyo mambo kando na tuangalie kwanza hiyo mambo ya simu tujue maybe nini inaendelea. He's just curious to know what's going on with you and your church and your entire fraternity manze. So ndio maana nimerequest unisaidie tu simu niangalie.
Okay, hiyo iko sawa. Kama simu ndio mnataka, nitawapa. Na pia najua umejua niko very serious. Na pia najua hawa wanadhani kuna vitu zenye nafanya chini ya maji ama nafanya vitu fiche. Sasa wameniambia ati umekuja nao wakakubali tuangalie simu. Mi kwa upande wangu simu nitakupa, nikupee uangalie juu I'm very sure hakuna kitu inaendelea. Sasa mbona nikatae kukupea simu juu niko sure hakuna kitu inaendelea?
Yeah. If there's nothing to hide, there's nothing to hide. Hata ukitupea simu kaa hakuna kitu hatutapata, si ndio?
Ndio maana nimekubali simu yangu nitakupa juu hakuna kitu yenye na hide.
Na hivi unakubali tupewe simu?
Nimekubali simu ipeanwe ndio msanitize mjue kama kuna mambo ingine yanaendelea yenye amejificha.
Na mbona sasa inakaa uko dull huko in the mood, what's wrong?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Kabisa.
Na ukipata maybe pastor.
Ndio hii simu, si simu ndio ulikuwa unahitaji? Na wewe ndio mtu wa kamera amekuleta sijui nini, wacha tuone. Sasa fanya kazi yako.
Asante sana, nashukuru sana pastor kwa kunikubali nifanye kazi yangu. Tukipata kitu hapa hivi yenye itakuwa mbaya unaonaje? How would you react?
Kando yangu sina shida juu as long as ananifanyia kila kitu yenye nataka, hata nikipata na watu wengine mimi sina shida na hiyo.
But as far as you know, umekata haulali na Pastor Joshua, si ndio?
Silali na yeye, so sioni kitu ya kufeel. Yeah, na ashasema tayari kwa kamera chenye tulikuwa tunaendeleza hapo before tulimaliza. So sahii hatuna mahusiano ya kimapenzi, so sahii sitakasirika akipatwa na scandal kwa simu yake.
So umesikia hizo Mr. John, eh?
Unasikia Oscar.
So ni sisi tuangalie tujue itakuwaje. Mzee, unaona tutapata kitu hapa venye tulipata kwa ya sister ama tutapata kwa mhubiri?
Huyu pastor ninavyomwangalia, anakaa ni mtu wa kuchanganyikiwa, so itabidi tuangalie chenye tutapata sasa ndio tutajua msema ukweli ni nani, sababu huyo mambo yake ni mengi.
Tuache maneno mingi. Mlikuwa mnataka simu. Si mchukue simu muangalie. Ndio tusiongee maneno mengi yenye italeta suluhu. Sasa angalia tu simu polepole, kagua tu polepole one by one. Uangalie, ukiridhika unirudishie simu.
Sawa, hapa tunaona hii ya 836. Hapa kuna hii natumianga kama signature, sijui friend signature equals sijui what. Kuna Safaricom, M-Pesa. Hii ni message normal, yeah? Kuna Samuel, hizi ma airtime. Kuna Pamela. Kuna First Lady pale. Kuna Kenya Power. Hapa Martin kuna message ameforward sijui. Yeah, okay. Pastor, ndio hizo nimekulipia token za 10,000 na ndio hizo units uta insert. Mtu mnalipia pastor token Kenya Power ya 10,000. Huyu John ni nani pastor? Ni si John, yani ni Martin, ni nani?
We usijali na hayo. Usijali na hayo. Wewe ulikuwa unataka kuangalia simu yangu, nimekupa. Tafuta vitu zenye zimekuleta kwa hiyo simu, uachane na vitu zenye kuhusu.
Okay, ndio nimesikia. Mzae, mtu nalipia pastor token ya 10,000.
Yes.
Naambia Pastor Joshua ndio hiyo hapo. Mtu Martin, nilikosea jina, ni Martin, Martin.
Okay. Huyu mhubiri ninavyomuona, ukifuata kitu kingine unakutana mambo zingine. So tunavyoendelea, ndugu unafaa uretire mapema.
Kuna Rispa hapa, kuna Rispa, kuna Crystal, kuna nini, kuna Ivy, kuna James, kuna Mark, kuna watu wengi, but message ni kama kidogo ni hizi tu za normal tu, okay, alright. So huwezi jua nini walikuwa wanaongelea before that. Maybe zingine ana delete, akireply ana delete. So that's hizo ni messages.
Okay.
Hakuna messenger kwa pastor, hakuna nini. Naona kuna every version of the Bible, King James, sijui what what. Naona. Kuna King James version, kuna hii Holy Bible, KJV, ni King James tu bado. But kuna kadhaa. So my people, hapo nimepitia scounda, messenger hakuna, messages kuna chats tu kidogo hapo but hakuna. So nitaenda tu direct through WhatsApp nione venye kuko hapa. Kuna ka notepad fulani hapa nimepatana nayo. Amesave done list, sijui done list aje. So John, wewe ndio umeniita hapa, sitaki ikae ni kama ni story za jaba naongelea. Hebu soma hizi text from hadi hapo hadi hapa, isikuwe ni kama mimi naongea vitu zangu. Nini hizo to do list? Kwa hizo to do list nini ameandika?
So, huyu ni Pastor Mlakondo. Naona done list kuna Dorothy Martin's wife, power entered. Kuna Jane Felix wife, power entered. Charity Jack's wife, Power entered. Ivy Jones and Peter's wife, power entered.
So inaweza kuwa hizo power entered anamaanisha nini?
Nimesema pastor ni mla kondoo na ni msherati at the same time. So hiyo power entered then ni kulala nao.
Juu unajua hii tu ni to do list. Unajua kuna hii unaangalia apps zenye alikuwa amefungua nikapatana nayo. It's by accident actually. Au kina Dorothy ni nani? Martin ndio yule amekutumia token ya 10,000 pastor. Amekulipia token ya 10,000. Una Dorothy ni bibi yake.
Kuna shida akinilipia token, kuna shida akinitumia token.
Okay, Martin amekutumia token, Dorothy ni bibi yake. Dorothy, Martin's wife, power entered. What do you mean by that, Mr. Joshua?
Hao ni wenye nimewaombea.
Also power.
Na hiyo umejua ukiombea mtu, according to my church kuna vile nimeweka list. Nikisha kuombea na kupanga kando. Done.
Oh.
Oscar, niko na swali hapa na huyo pastor.
Ndio.
Pastor, hiyo list nimeangalia vizuri sana. Wewe unaombeanga wanawake peke yake? Sijaona mtoto, sijaona mwanaume hapo.
Ukiangalia hiyo list. We ukiangalia hii list, hata ukiangalia hata church population ni wakina nani? Si ni wamama na wasichana tu ndo wamejaa.
Chenye naona hapo,
Wanaume wanakujanga kanisa.
naona jina ya mwanaume, lakini yule ambaye ni rafiki yako mbele ni mwanamke, eh? Haujaombea huyo mwanaume lakini umeombea mabibi zao. Hapo nao unaweza fafanua hapo, haueleweki bwana.
Sasa nikuulize, kama mwanaume wake hajakuja kwangu, niende nimlazimishe?
Ndio.
Wewe unaweza lazimisha kitu?
Huwezi lazimisha mtu muombe.
Alafu kama bibi yake ndiye amekuja kaniambia uniombee, nitaenda kumwambia enda ulete bwanako.
Maombi huwezi lazimisha. No.
Oscar, nadhani hiki kikao tumeweka ndio tupate paruanja ya mambo. Sasa huyu Pastor Joshua ama msherati, sioni kiini cha yeye kutudanganya, kutupeleka hivi hivi. Atuambie ukweli, tujue ukweli uko wapi. Manake sisi kama tulivyosema, sisi ni watu wazima. Haina haja tudanganyane.
Na hizo text nitazisoma tu zote. Nini? Ehe. Nikuulize Ivy. Unajua msichana wote anaitwa Dorothy?
Namjua.
Okay. Do you know any woman by the name Jane?
Namjua.
Do you know any woman by the name whatsoever? Charity.
Namjua.
Ivy pia unamjua. Msichana anaitwa Ivy unamjua?
Hivi ni mimi.
Sawa. Pastor, niwekee password ya WhatsApp hapo.
Kijana, sijui nini mnataka sana, lakini wacha niwaonyeshe. Ndio hii.
Yeah, hapa tu but pastor delete chat sana venye according to me I've been doing this for long enough, naweza jua I delete message sana. So venye kwa ile to do list yake inaanza na Dorothy, chats zake zinaanza na Dorothy. Mzae, sijui kama unaweza soma hapa Dorothy, hii part tu Dorothy ameandikia pastor nini?
Huyo pastor napomuona ni mtu ni kama hajasoma, ni mtu ambaye hajasoma. Sababu hata vitu zingine zinamfunga hapa ni zenye anafaa kudelete lakini huwa delete.
Delete. Ukiangalia hiyo Dorothy ameandikia pastor nini?
Ameandika, "Pastor, nina shida ya kupata mtoto na nasikia uko na solution. My husband Martin hafai kujua."
Yeah. Dorothy amekutumia message akiandika, "Pastor, nina shida ya kupata mtoto na nilisikia uko na solution. My husband Martin hafai kujua." Pastor Joshua akareply, "Utakuja nikupe maziwa yangu ili uweze kupata mtoto." Unasikia? Bora huwe tayari kuwa on your birthday suit. Birthday suit ni venye tulizaliwa, uchi wa mzazi ama uchi wa mnyama. And yes, Martin atajua. Dorothy after, okay, hii ilikuwa date ngapi?
Literally this is one month later, so sijui kama messages zimekuwa deleted or anything. Dorothy ameandika hapa, "Imagine it worked." After "imagine it worked", Dorothy akaandika nini?
I'm now expectant. Nilisikia rumors kwa church huwa unapeana mimba, kumbe it is real. You're a true man of God.
Si story ni mi naandika, pastor. Those are things that zilikuwa typed towards you. Unaona? Hapo tu ndio chat imeishia, hizo zingine ni kazi zimekuwa deleted. Jane hapa naona tu zingine za juu zimekuwa deleted. Pastor, it worked. Hii ni chat ingine ya Jane. Amen Jane, bring me more clients wenye wako ready kupata power from me through Christ. Hizo tu. Yeah, kuna chat hapa ya leo yako na Ivy. So I'll give you the courtesy as former Ivy nini husband, usome tu chat ya Ivy. Juu ndio naona ni kama chat ya mwisho, zingine ni kama hakuna. Juu ni kama mostly ana do calls.
Oof. Ivy, naambia pastor, nakuja pastor, hope hauna clients leo. I believe in you through Christ. I need more power and anointing.
Kuna zingine hakuna. So pastor, nikuulize, Dorothy hapa alikwambia kuna shida ya kupata mtoto, ukamwambia akuje umpe maziwa yako ili aweze kupata mtoto, bora bwana yake asijue.
Naam.
One month later Dorothy ako expectant. Nini inaendelea kati ya wewe na Dorothy, bibi ya Martin?
Najua umeuliza swali lingine mzuri sana. Napenda. Unajua mtu akikuambia niko na hii shida na hii shida nasikia unaweza tatua. Mbona nikatae? Na niko na uwezo ya kutatua hiyo shida. We nikuulize, ukiangalia kwanza wakati ambapo unasaidia mtu usha ndio nilimsaidia na akapata kitu yenye alikuwa anataka. Sasa nataka kukupea mfano. Wakati ambapo nilimpea akapata hiyo, naweza sema ni mimba ama nini, sijui kama nitatumia lugha nyepesi, amekuwa mjamzito. Ndio mi ndio nilimpeana, siwezi kataa kama pastor.
Kama pastor ya.
Na after hapo nikamwacha. So unasikia amefurahia. Hakuwa na uwezo, bwanake hakuwa na hiyo uwezo ya kupata mtoto, hakuwa na hiyo uwezo wa kupeana mimba. Na mi niko na hiyo uwezo. Na mi kama mshirika wangu nataka kumsaidia, nitamsaidia tu. In any way nitamsaidia.
Na sasa
Sasa after kupeana hivyo, ukichukua hii remote, for example nichukue hii remote na ile TV yenye iko huko, Nikupee hiyo remote na hiyo TV.
Ndio pastor.
Nikupee tu hivyo. Utaitumia, utajuaje kutumia kama sijakuonyesha?
So lazima uitumie kwanza ndio upeane.
Lazima nitumie kwanza, nikuonyeshe vile wanatumia, then nakupea.
Ndio upeane. So tuseme let's say unaunganisha watu, unaunganisha bibi na bwana. Lazima uonje bibi, umtumie bibi ndio umpe bwana sasa amtumie.
Yes, lazima niwaonje. Hao ni watumishi wangu. Na hao ni wenye mi ndio nawahudumia pale kanisani. Na
Na pastor, before, pole kwa kukatiza. So let's say tuseme watu unawaunganisha wawili, unaona kuna challenge ya kupata mtoto. Huoni ni kama unatake advantage, mtu amekwambia siwezi pata mtoto, alafu unamwambia kuja mlale na yeye?
Si hivyo, wacha nikuambie.
Ndio.
Mimi napenda watu wangu na sitaki ndoa zao zivunjike. Sasa ndio maana nafanya juu chini, nafanya bidii juu chini niwasaidie ndoa yao idumu, wasiwachane. Mi siwezi kubali. Siwezi kubali wawachane, siwezi kubali.
So unaona kidogo tu John, eh? Unaona maybe Hizo mashida zikiendelea wanaweza achana, so afadhali uingilie kati uwasaidie ndio wasiachane.
Hiyo ndio maana naitwa pastor. Lazima nisaidiane. Lazima nipate suluhu ni nini? Kama nishapata suluhu, si niwasaidie?
Uko unasemaje, John?
So Oscar, what this MOG wants to mean is that the only solution anaweza kutumia ni kulala na bibi za watu. Nashindwa sana.
And Ivy, unakubaliana na pasta hapa? I think umeona kila kitu yenye pasta anafanya, umeona huko solo. Yes, it's a fact pasta analala na congregants wake, and yes, it's a fact that wewe na pasta mnalala pamoja. We are not judging. Who you sleep with is your business, but hizo actions za pasta zenye anafanya, do you agree with them?
La, nakubaliana nazo kabisa. Hakuna kitu napinga. Juu anafanya chenye mtumishi wa Mungu anafaa kufanya juu sio ndio wito ambao ameitiwa. Hata mimi sioni haja ya ndoa ya mtu isambaratike ili hali ana uwezo wa kudumisha hiyo ndoa. Na sasa kama kupeana mtoto kwa hiyo ndoa ndio isimame ndio haki, ni bora apeane mtoto, mimi sioni tatizo. Hawa wajinga ndo najua ni wajinga wawili wao. Wananifuatilia, wanafuatilia maisha yangu hadi sielewi. Unajua hadi Mungu anaweza walaani. Kwa nini mnafuatilia mtumishi? Mi naweza lala na mtu yeyote mwenye nataka.
Yeah, hiyo ni yako. Who you sleep with ni your business.
Hiyo ni yangu. It's my business. It's my fucking business. We na babako ndo mna akili pungua. Ni kwanza huyu mzee unaona hapa ana kipara huyu inakaa airport. Sijui alizaliwa na nani. Juu hata angekuwa babangu siwezi tamani kumuita baba. Yaani mzee hana akili kabisa. Yaani anafuatana na mtoto wake akuje wananifuatilia nini? Nishatoka kwao, nishaachana na mtoto wao. Nini ingine wananifuata? Kwanza huyu mzee huyu namchukia huyu. Ni mzee king'ang'anizi vibaya sana.
Oscar. Watu wawili na pasta, tukimaliza hapa ubadilishe jina ujiite Usherati Ministries because sasa nayo imeenda overboard, na pia muoane mtuite harusi because
Juu huna akili.
Sasa umesema unachukia baba John kabisa.
Mwanaume hana akili na ni mtu mzima, mtu wako 60 something years na anafuatana na mtoto kama kinyangalika, sijui anakuja kufuatilia maisha ya hivi.
Venye kama mzae umefika 60 basi unajua kujimaintain. So unachukia mzae kuliko venye unachukia Gavin ama unawachukia wote?
Nawachukia wote, yani damu ni moja, wanafanana mpaka tabia.
Mzae na mtoto wako.
Kuna mzuri.
So you are comfortable pastor akilala na watu wengine, huoni ni kama inaweza kuletea ugonjwa hapo juu? Maybe hatukuona any protection hapo bedroom. Huoni kama magonjwa inaweza sambaa kwa hiyo kanisa yenyu?
Mr. Oscario, as much as I can, pia naweza kuambia you mind your business. Juu either umepata protection na haukupata, hata we sijui kwa nini unaniletea kamera ni expose either nimetumia protection ama I didn't. That is my fucking business. Sioni kitu hata we mwenyewe nafaa. I owe you no explanation about how I do it. Either natumia to me, hata tena huwezi jua kama mimi ni victim. Hata naweza kuwa si victim ama victim. So usiblame ati tu just nani Pastor Joshua. Huwezi jua, hata mi naweza kuwa kuna kitu nimebeba nataka kusambaza. So sioni kitu ya kushinda ati hapa huyu Mr. Oscario natumia protection knows to me. That is none of your business.
Na
Kweli, and I'm sorry to offend you people mazee.
wewe unauliza kama nani?
Mpewa kazi, nimepewa kazi na John.
Hata ndio nashangaa, either tunatumia protection na tutumii, hiyo ni biashara yetu na Joshua. Haiwahusu wewe na huyu kinyangalika baba mkwe na wewe sijui cameraman or whoever wenye unajiita sijui Oscario sijui nani, hata sitamani nikujue. Juu hadi wewe nakushangaa every time unaitwa na John nakuja kufuatilia maisha yangu, hata mimi mwenyewe sasa nakushangaa.
Ndio.
Oscario, naona sasa ni kama tumemaliza. Nimeshampatia huyu pasta jina la kanisa Usherati Ministries, abadilishe kuanzia leo.
Usherati mimi.
Na nimesikia mwanamke amesema kwamba what she does with her life is none of our business. In fact, she used the word like it's none of our fucking business. Anyways, Usherati Ministries muendelee nayo.
Na hivi unajua sikujua, nilikuwa tu nauliza, hatuulizi na ubaya pasta, unajua mi sina ubaya na uheshimu wewe kama pasta, ndio maana nilikwambia who you sleep with is your business, so si hatuna ubaya hivi. So kitu tu ningependa kuuliza hivi, ulisema Peter is not aware that wewe na pasta mko na uhusiano, si ndio?
Hajui?
Simu nilishampigia ako on his way. So would you be kind enough kumngoja at least maybe, you know, juu amesema yuko mbali, is driving through, amesema atachukua nini, atachukua expressway, anafika haraka. So within I think the next 20 minutes he'll be here. A drive afike haraka haraka tusikie side ya story yake na what he has to say. Juu sijamwambia reason namuitia, nimemwambia tu Ivy is in danger, ndio maana ameniambia na drive haraka haraka anakuja. So si tunaweza mgoja pastor?
Mi nimekubali.
Ndio, and we really appreciate, eh?
Nimekubali.
Utangoja Ivy, si ndio?
Sioni shida, hata sioni haja nimuogope. Mbona nimuogope? Kwani atanifanyia nini? Hakuna kitu atanifanyia. Na akuje tu tuongee. Kama itazidi, kama tutaelewana sawa, kama haita, kila mtu aende na njia zake. Hapa sioni kitu ya kubembelezana. Namngoja.
So acha tumngoje mazee, tujue venye atasema mazee Peter, tujue kama ni kweli anajua kuna uhusiano ama hakuna.